Yes, ebana ni time nyingine tena na kubrace kwa exclusive interview. Kuna moja ya jambo ambalo nataka tulizungumzia hapa. Wanakwambia kwamba ukiwa mnyama kama Engonga Baltazar unaweza ukazichapa hata 1000 hashtag uwe na kibunda tu, uwe ni jamaa fulani hivi ambaye maybe unakusanya mapato, miamala yote inapitia kwako, una kazi zako ofisini hivi, labda ni mshikaji fulani hivi wa TRA au sio, wazee wa mikwanja. Basi ukiwa na kibunda unaweza ukazichapa nyingi kama Engonga Baltazar. Yeye bwana amezichapa kama 400 hivi 60 na mnyama kabisa, afu na staili yake ile ya ushangiliaji kama Ronaldo, au sio? Kwa wale watu ambao wameona zile video 400 za Engonga Baltazar watakuwa naelewa unyama huyu mtu. Sasa tumekutana na mama Ventishi hapa, tutapiga story kwa sababu huku pia mtaani kwao kuna mshikaji ambaye anapigwa kama za Engonga Baltazar. Yeye kwa siku anaweza kaingiza hata wanawake watano, wanapishana tu kune mlango kawapangia masaa. Mama Ventishi,
Mambo.
kwema?
Ah, namshukuru Mungu, sijui wewe.
Umeamua ucheke kabisa,
Ah, we, haya mambo sio kusema kwamba ya kukaa uhuzunike, mambo ya furaha bwana, mambo ya burudani. Wewe ulifikiri unaanzaje kununa? Eh, wewe ulifikiri msiba hapa? Sio msiba, hiyo ni starehe. Kwa acha ni fly, ni enjoy maana kaka kaupiga mwingi.
kaupiga mwingi.
Ai, mtaani oya tu, yani mtaani huko anasema da. Yani sisi tushazoeaga kaka wa huko chips yai kimoja chali. Yani mjomba angekuja huku, hii mbona angegombaniwa yani? Yani mjomba angekuja huku kibosi kabisa.
Kwa mtu ambaye ulikuwa unafuatilia story ya Engonga Baltazar na kwa namna ambavyo amezichapa 400, yani ametembea na wanawake tofauti tofauti 400 na kuweza kurekodi nao mikanda ya video za kikubwa. So kwa taarifa ambayo yuko hivi sasa, jamaa alipelekwa mahakamani kuhakikisha kwamba je, alikuwa na magonjwa ya zinaa, amewaambukiza wanawake kimakusudi. Lakini jamaa imefahamika amepimwa kwamba hana magonjwa ya zinaa na kesi ameshinda, kwa sababu wale waliorekodiwa kwenye video, mahakama imetoa ufafanuzi kwamba ni watu wazima walikuwa na maamuzi yao kukubali ama kukataa. Kwa hiyo Engonga Baltazar bana ameshinda na amesema kwamba atafungua kesi kwa wale ambao wamemchafua kwa mke wake na familia yake. Hebu tuzungumzie hili jambo. Kwa vijana kama hawa ambao wanakuwa na huka kutembea na wanawake wengi, shida inakuwa nini?
Yaani kwanza anakuja hapo hapo kwenye kesi, sawa eh? Haiwezekani useme kwamba watu wamekuchafua. Yeye mwenye kataka kujichafua. Kutokana kama mtu mzima na akili yako na unajua kabisa una mke wako, una familia yako, umeona? Kulikuwa na haja gani ya kufanya hivyo vitu huku unajirekodi? Umeona? Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba utafungulia watu mashtaka kwamba umekuchafua bro. Wewe mwenyewe ndio umejichafua kutokana na mtu mwenye akili yake, sawa, kuchepuka kupo. Sijui umenielewa. Haiwezekani mwanaume kwamba uwe na mwanamke mmoja. Hapana jamani, sio malaika. Kiumbe chochote ambaye sisi tumeumbwa na tamaa, tuna macho, lazima tunatamani. Lakini kwani ukifanya mambo yako kimya kimya, bila kurekodi, wewe ulifikiri leo ingefikia hapa? Unapiga show zako kama umetaka 400, 5000, 1000, it's up to you wewe mwenyewe. Kikubwa tu usitumie hiyo kurekodi. Kutokana na hizi picha ndo zimeleta kasheshe. Sijui umenielewa, picha ndo ushahidi tosha. Picha ndo imefanya mpaka haya mambo yote mke wako nini amejua. Leo unasemaje umshtaki mtu kwamba amekuchafua? Sio kweli. Umeona, umejichafua mwenyewe na umetaka tujue dunia nzima kwamba wewe ni mtu wa design gani. Una pumzi. Kiukweli baba, tunashukuru tumekuona uwezo wako. Mashallah, upo vizuri. Pumzi unayo. Mmoja wapo mimi nimeona bro. Kazi nimeiona, kazi. Upo vizuri bro, big up sana.
Engonga Baltazar anakula ugali dona na tembele nini, bamia la kutosha, maziwa mtindi, maji ya kutosha.
Sio kama wakaka zetu huko Uswahilini, sijui chips yai watoto wa mama au kimoja chakali huko. Kitu gani? Yaani we blow tu, haitaki kutumia mzizi wala vumbi la Kongo. Anajitosheleza jamani, eh? Sijui hivi, sijui tumia hichi nini, mtu na nguvu zake. Lakini yote yote kwa yote tu jamani, tuongee ukweli, tusiwe wanafiki. Hakuna binadamu mwenye pumzi ya kutembea na wanawake 400. Mimi hilo swala nalikataa mpaka leo.
Kwa nini unalikataa?
Nalikataa kwa maana, sawa jamani, huu utajiri una mambo mengi sana. Kaka, utajiri una changamoto. Yaani usione tu mtu ameshika miela ana enjoy hivi jamani. Kutokana jamani, mwili wa binadamu unao unahitaji nini? Kupumzika. Mwili wa binadamu inatakiwa kustarehe. Mimi nakwambia hivyo kwa maana mimi kuna mkasa tayari ulishatokea.
Mimi nilikuwa na rafiki yangu, ujue mimi kwenye makuzi yangu nilikuwa stori zangu sana na watoto wa kiume. Umeona eh? Mimi watoto wa kike ilikuwa sendani nao kutokana nini? Majungu mengi. Mimi kuna huyo kaka alisoma, lakini mwisho wa siku maisha akawa hayaeleweki. Umeona, kama maisha akawa hayaeleweki, ili afanyeje? Inabidi yule kaka aende jeshini. Kwenda jeshini unaambiwa mara huku changamoto. Ujue kipindi hicho mpaka mtu upitie jeshi, ujue hela zimepita pita nini, rushwa nyingi. Sio kama sasa hivi utawala wetu. Umeona? Kwa hiyo unaambiwa yule kaka maisha hayaeleweki, mara kashavaa jezi kabisa, anakaa kidogo anaambiwa jezi vua, sijui una vigezo, yani mambo ambayo hayaeleweki. Lakini mwisho wa siku mamake akaona kwani hii shida nini? Mbona mwanangu kahitimu vizuri, inakuwaje? Inabidi amwambie mdogo wake yupo mkoani. Akasema mdogo wangu, mimi sielewi mwanangu anapitia changamoto 1 2 3. Akasema hamna shida dada, wewe cha msingi mlete huyo mtoto tujue tunafanyaje. Kwenda kule kwa mtaalamu akasema hivi, mimi nyie nawashangaa sana wengi ambao wanapandishwa mavya hospitalini huko, madokta, maaskari, manane, umeona kila mtu anapitia njia yake. Mwingine unajua kabisa huyu kichwani hamna kitu, lakini mtu utashangaa kafaulu. Hata kwenye mitihani ya wanafunzi kila mtu na mtu wake, yani inamaanisha kila mzazi na mtoto wake nini anavyomganga. Mwingine utakuta mtoto kwenye mtihani mbumbumbu, lakini siku ya mtihani ndo kashika namba 2. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo. Nyinyi mnakaja huko mjini kijinga jinga, mtoto kama hivyo anahitimu, mara anaambiwa sijui vigezo hivi. Umeona? Basi kampeleka kwa huyo mzee, yakafanywa kufanyika. Sharti ya yule mzee tu alichosema, kijana, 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 inatakiwa utembee na wanawake 30. Wanawake 30, nao wanawake usiwapeleke gesti. Wanawake wapeleke nyumbani kwako. Unaona
Wanawake 30 kwa siku moja ama kwa siku ngapi?
amepewa siku 3 tu watembee na wanawake 30.
Yaani ni moto tu.
Sijui umenielewa? Ina maana wewe ndo utapiga hesabu kwamba 10 10 mara 3 30. Kwa hiyo kila siku ina maana atembee na wanawake 10. Sijui umenielewa? Na anapotembea na wale wanawake ina maana atandike shuka jeupe. Basi na akasemaje yale mashuka ina maana asibadilishe lisifuliwe. Alafu akishatimiza hiyo hapo, ina maana achukue lile shuka apeleke kwa mtaalamu. Bro, hii dunia iache kama ilivyo. Sisi tunamtegemea Mungu. Wewe Mungu nipe mimi, Mungu unaninyima wewe. Mungu jamani ana watu kibao wa kuwasikiliza. Mimi kila siku naongea Mungu ana foleni kubwa. Mpaka ije foleni yako wewe itakuwa ushasaulika bro. Sijui umenielewa? Inawezekana foleni yako imefika na kifo chako kimekaribia. Unaondoka duniani mtupu, watoto unawaachia hata cha kulisi hakuna. Umeona? Kwa watu wanachomoa bora wajipitishe njia ya shortcut.
Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba yule jamaa kulala na wanawake 400 tofauti tofauti na kujirekodi nao video, alikuwa anatimiza maagano ya kishetani ambayo alikuwa ameingia.
Na ndo huko kona kuja. Sawa. Kwa hiyo yule kijana akafanya hilo zoezi, akatembea na wale wanawake 30, mwisho wa siku akapeleka. Umeona vile vifaa alivyoagizwa na mganga. Siku mbili tatu kakaa tu kapandishwa cheo na nyota kabandikwa. Na ndo maana mimi hata nilivyoona hii video ya huyu kaka jamani, binadamu mwenye akili zake timamu haiwezekani hende na wanawake hawarekodi. Ina maana huyu hapa tayari kuna maagano alishaingia. Na pale sisi tunavyomwona yeye pale ndo anatumia ule unyama wake, pengine hata sio yeye. Sijui umenielewa, watu wanaingiliwa tu kwenye nguvu za kiroho. Yaani mtu anaonekana tu kwamba husika yeye, kumbe linalofanya vile shetani. Umeona? Hiyo ipo.
Jini mahaba hilo.
Ehe, hiyo ipo. Mtu unashangaa una nguvu. Nguvu umeitolea wapi? Yule mjamaa akishatoka wewe mwenyewe unakuwa mdebwedo tu. Kwa hiyo vitu kama hivyo jamani, imani za kishirikina kata yeni mkubali, lakini hizo imani za kishirikina kutokana wangapi wa baba jamani wana ndoa zao wanaenda huko wanachetua kimya kimya. Lazima au aiza mke afume message, umeona, lakini sio video. Sasa wewe video hizo sijui wazozikuta sijui 300 sijui ngapi huko.
Na jamaa alivyokuwa mnyama, ametembea na mke wa mchungaji, mke wa bosi wake, mdogo wa rais, mtoto wa rais, mfanyakazi wake au sigelu wake, mke wa mjomba wake, mjamzito. Jamaa achague, anakwambia sicheki na wowote.
Anaulinda yake moyo jamani, ndio maana nasemaje bro, yani ndio ukubali ukatae. Kama yeye alikuwa anafanya tu kistarehe bila maagano, kwa nini asiwachukue madada poa?
Lakini ina maana akafungunywa mpaka kwa ndugu. Ina maana ule pale tayari ndo nini magano yake alivyosema, bwana hapa inabidi utembee na ndugu kadhaa. Sijui umenielewa. Kwani wangapi utakuta wanakuwa matajiri wanaambia lala na mamako mwekee kilevi hichi hapa, fanya naye mapenzi tayari unakuwa tajiri. Jamani, hizi ni imani ambazo za kishirikina. Mimi naongea kila siku, hizi ni imani. Hakuna kusema hamna, ana hela. Hiyo starehe tu kajipangia fanya hivyo avunje rekodi ya dunia, hakuna bro. Yaani mimi nakataa kwa kitu na nitapingana mpaka kesho nakufa. Hamna kitu kama hicho. Ina maana yule katimiza masharti, na pengine katika masharti yake huyo, ina maana nyinyi mpaka anakuja kugumiwa na 400. Huwezi ukajua alipotoka. Pengine alishavunja rekodi kama hiyo. Huyo itakuwa mpaka anakuja kugundulika pengine kuna sehemu tu kabugi masharti.
Sawa. Mama Vintishi, tutarudi hapa kwa Engonga Baltazar kwa huyu ambaye amelala na wanawake 400 na twende kwenye kisa chako hiki ambacho leo unataka ukisimulia kuhusiana na huyu kijana ambaye alihangaika kwenye maisha akapewa kwamba atembee na wanawake 30 ndani ya siku. Ilikuweje na mwisho wake ukawa vipi?
Basi yule kaka katika harakati kule kurudi kwa mganga kule, basi akafanywa jinsi cha kufanya. Bwana kijana, wewe utaenda kufanikiwa na utakuwa mtu mkubwa sana serikalini. Umeona, ila hauruhusiwi kuoa mpaka mimi nikwambie. Umeona, na kwa sasa hivi hapo haitaki kufanya tendo lote la ndoa. Haitakiwi mpaka uje hapa nikwambie. Yani kule unapopandishwa kila kitu cheo nini, ina maana unakuja hapa kuna vitu vingine inabidi tufanye. Basi kufika kule mwisho wa siku akaja akapandishwa cheo. Yule kaka kuamini, anamwambia mama yake, mama, kumbe jamani duniani uchawi upo. Duniani mambo ya kiza jamani yapo. Kweli sisi tunakaa tu Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Kumbe jamani mimi singekuwa muda tu. Mamake akasema ndio hivyo mwanangu, kikubwa zingatia nini, zingatia masharti. Basi muda ulivyofika akapandishwa cheo, mshahara ukapanda, umeona. Akamfurahia sana mamake. Akasema mama, nataka mtaalamu mimi nimpelekee sola, kutokana kule tulipoenda kijijini mtaalamu yani mazingira yake sio.
Na alifanikisha kulala na wanawake 30 kwa siku.
Na ndio maana nikasema alifanikisha na mpaka akaenda kwa mzee. Ina maana mpaka mtu nyote anapopanda blow, ina maana masharti kashahitimu tayari. Umeona? Basi akaambia mamake, mimi wiki hii hapa nataka niende sasa kwa mtaalamu. Umeona? Kutokana mimi nataka nimpelekee zawadi. Yule mamake akasema zawadi gani? Akasema mimi nataka nimnunulie sola, maana yule mzee anatumia vile vijibatari. Unaelewa vibatari au vikoroboi tuseme. Akasema basi hamna shida mwanangu, itakuwa jambo la maana. Yule kaka akaenda dukani akachukua sola ambayo yenye TV yake kabisa, mtambo ule, na gari yake hapa mpaka kwa mzee.
Maisha shajipa.
Hii maisha yani kitu na box blow, yani kwenye nguvu zile. Nguvu zile hazichelewi uchoke, yani utakewe tu kuwa maskini. Basi kufika mpaka kule akamkuta mzee, akafurahi sana. Ah, kijana naona leo umekuja na wasafiri na bashasha. Akasema babu, nashukuru sana. Mungu azidi kukuweka. Mimi sasa hivi naheshimika kazini, nina cheo. Mamangu ana furaha na imani yote kutokana na mamake alikuwa na mtoto mmoja tu. Umeona? Sasa inakuwaje mamangu uzazi wake wa shida? Yaani mimi kama mimi leo mamangu aje afe maskini? Hapana. Ila babu, yote kwa yote, babu mimi nimevumilia muda mrefu mpaka sasa hivi nimepata utajiri. Kwa hiyo lengo la kuja babu, nimekuletea zawadi na kingine mimi nataka ni nani niweze kupata mwenzangu. Umeona? Mzee akacheka sana. Akasema babu, nimekuletea sola hapa na TV. Akasema sikia nikwambie kijana, mimi nasaidia watu wengi sana kutoka sehemu mbalimbali. Yaani usitegemee kwamba mimi ningeteka hivyo vitu. Yaani saizi mimi ningekuwa huu mji tayari ushabadilika. Mimi alishakuja mtu nishamfanyia kazi yake. Kazi yake ilitakiwa afungwe maisha. Mimi nimefanya cha kufanya yule mtu mpaka kesho yupo uraiani. Faili nimelipoteza. Sijui umenielewa? Faili mimi nimelipoteza, vurugu mechi zote. Kwa hiyo ile kesi yule mtu nini kaishinda kwa kishindo kikubwa. Yule mtu alikuja hapa alitaka mimi ajengee nyumba. Lakini mimi nimekataa mjukuu wangu, unaona hiki kibanda changu cha nyasi, nyinyi ndio kinawapa utajiri. Na mimi vile vile na masharti yangu kwenye mizimu yangu. Hairuhusiwi mimi nikae sehemu ambayo nini nzuri, sijui mitaa yenu hiyo inawaka. Sawa. Watu wangu mimi wanakuja wakiwa kwenye sehemu ya kiza. Watu wangu wanakuja wafiki sijui sehemu ambayo nyinyi mnazotaka kama huko mjini sijui matama nini manini. Kwa mjukuu wangu nashukuru sana hiyo zawadi wewe rudi nayo. Maana mimi hiyo sitakiwi kabisa kubandika. Ah, Yule kaka alichoka, anampigia mama yake, jamani, basi tumeshindwa kuuliza. Basi kutokana kuna mamake mdogo kule kule kijijini ambaye alompeleka mara kwanza, inabidi ile sura nini akaacha, mama hii hapa tumia, nilimpelekea babu, akasema mwanangu mengi ya gharama sana. Umeona yule mzee maisha yake ndo vile. Basi mwisho wa siku akaambiaje mzee, mimi nataka kuoa, nimempata mwenzangu, lakini ndio hivyo. Akasemaje, hapa sharti nitakalo kulegezea tu kutembea na wanawake utakemtaka, lakini swala la kuoa kwanza bado. Yaani bado, kutokana huko mbele nataka wewe ujulikane. Yaani hapo unamiliki pesa bado. Kwa hiyo swala la kuoa kwanza kwa sasa hivi acha, lakini mwanamke yote unemtaka basi utasema tu kwanza kwenye mazingira kama ya kudumu naye basi, lakini sio kuweka ndani.
Kwa jamaa alipewa masharti ya kulala na wanawake lakini sio kuoa.
Sio kuoa. Sijui umeelewa? Ndio maana utakuta mwingine yenyewe yule kaka ana hela, kwa nini asioe? Ruksa kutembea nao, ruksa kuwazalisha, lakini no kufunga ndoa. Umeona? Ndio maana nasemaje kaka, yani hii dunia iache kama ilivyo. Hii dunia sisi tumekuja duniani kusindikiza wenzetu tu, lakini kuna watu wapo, watu wanafanya vurugu na mambo yanaeleweka. Sijui umeelewa? Na ukishaambiwa kwamba usioe, usioe, haijalishi umempenda kiasi gani, endeleeni tu kutembea hivyo hivyo. Umeona? Basi maisha akasonga ya yule kijana, akajipata, akapata mpenzi wake. Yule kaka sasa alichobugi kimoja tu, yule mwanamke alikuwa anampenda sana. Umeona? Yule mwanamke akasemaje, bwana, mimi tushaishi kwenye uchumba karibuni miaka 2. Wazazi wangu inafikia hatua nini wananigombeza. Kwa hiyo sasa hapa naomba uchague mawili. Kama utakuwa muda bado, basi mimi nifanye maisha yangu. Kwa sasa hivi mimi naona basi acha tu mimi nitulie kwetu, kutokana naona kama unanifuja au una malengo na mimi, au mimi tu kiburudisho chako, kuna mtu ambaye umempanga. Yule kaka akasema mimi nakupenda wewe hujui. Umeona? Nivumilie bwana. Akasema hapana, mimi miaka 2.
Kumbe anaogopa atavunja masharti.
Basi mwisho wa siku tena inabidi amwambie mama yake, mama mimi hivi na hivi. Akasema mwanangu acha. Akasema mimi bwana kwanza nishajipata bwana. Kama hayo mambo yatavurugika basi mimi nishajipata, na maduka na biashara kibao, kwa hiyo cha msingi mimi naoa bwana. Mamake akasemaje, usharuhusiwa kwamba unazalisha. Bora ungesema mama mimi nitakufa sina mtoto, lakini mwanangu kama watoto wa nje tayari unao, shida iko wapi? Linda utajiri. Akasema mama, shuka nalo lina la yake bwana. Umeona?
Kila siku anakumbatia.
Akasema je, sasa shida iko wapi? Kwani mtu si unachukua unalala naye? Kwani kakwambia usilale naye? Mtu kakwambia hata ukilala naye ukikesha naye, lakini haitakiwi kufunga ndoa. Yule kaka akawa na abi mkubwa, mimi naye ananichanganya zake zishaisha. Kitu gani? Kaka watu mwisho wa siku kuna huku kaenda yule binti, kamtolea barua, process zikaanza, kamtolea mahali na ndoa ikapita. Kilichotokea sasa, mambo vurugu mechi. Mara kazini unaambiwa huko sijui limetokea kosa gani, kapewa kazi yeye. Mara kasimamishwa mama, mara vyoo vimeshuka, mara sijui nyumba alizojenga huko kapangisha, mara shoti ya umeme. Ina maana mali zote zimerudi. Kufika kwa mzee akamwambiaje, wewe ulichokosea kitu kimoja. Mimi nilikwambia kwa maana ina maana usingekosa kuoa maisha yako yote. Shida nyinyi vijana mnapopata mali mnakimbilia majukumu. Mbona kipindi ambacho hamna hela mkimbilia majukumu ya kuoa? Kwa mimi kipindi nilivyokuzuia, hajamshirikisha mzee kule, akaenda akaoa. Kuoa wiki ya kwanza, ya pili, mambo ndo alivyoanza kuchenji, anafika kazini, anaambia kuna uhalifu umefanyika. Umeona, na wewe tunakushuku. Umeona, mtumiwa namba 1. Basi kabla ya uchunguzi hajakaa sawa, amemshusha vyeo, mambo tena sasa yashaanza vurugu mechi. Basi kufika wakamsimamisha kwa muda, amemvua vyeo alafu amemsimamisha kwa muda. Kufika akaambia mama yake, mama yake akaambia we, isije ikawa hivi ulivyo, hamna mama bwana. Hamna bwana, usiamini hivyo vitu. Umeona, ina maana sasa
Yaani mtu kashapata utajiri kasahau masharti.
anakwambia usiamini hivyo vitu. Basi mwisho wa siku kidogo nyumba alopangisha huko ikaanza kupata shoti, nyumba inaungua. Umeona, mara gari sijui zimegongana. Mamake akamwambia embo amka, kama upo usingizini amka. Akasema mama, hivi hii kitu mbona kama serious? Mbona hivi vitu vinaondoka wiki hadi wiki? Na akasema fanya twende kwa mzee. Kufika mpaka pale. Mzee akamwangalia, umekuja eh?
Yani sheria sisi Waswahili, yani unasema yani mimi nichukua utajiri wa masharti. Umeona? Hivi nikuulize kitu kimoja kijana, hata Mungu anapokupa pesa unapokosa kuzitumia vizuri, unafilisika ufilisiki? Nafilisika. Basi na sisi tunavyosema kwamba utajiri wa masharti, hivi mimi nakwambia kabisa, tulia kwa muda kadhaa, mimi nitakuruhusu uoe. Wewe una force unaoa, kuuliza moyo wako umempenda. Hivi nikuulize nini umefanya? Sikia nikwambie kijana, yani hapa umeharibu kila kitu. Unaelewa maana ya kuharibu? Ina maana hapa kama utataka ibalaa tu, ina maana tuanze moja. Hapa tutachinja ng'ombe, tutachinja mbuzi, tutachinja kila mnyama unayemjua wa duniani, mnyama unayemjua ambaye ana damu, hapa tutachinja mnyama mmoja mmoja. Yule kaka alichoka. Lakini vile vile kabla tujafanya ile kafara, yule mwanamke ukamwache kabisa. Yaani umuache kabisa na talaka. Kama umeoa Kiislamu, kampe talaka zake kabisa. Yaani sio talaka rejea, yaani kampe talaka kabisa ghafla. Alafu ndio uje kazi tuianze moja. Wewe kaka, watu alichoka. Yule dada tayari ana mimba miezi 2. Sijagombana na mke wangu. Sasa babu akasema sina cha kukusaidia. Sina cha kukusaidia. Toa ile nuksi ndani tuanze kazi moja. Jamani, huu tajiri acheni tu, sijui niwaachie kwa hapa, sijui niwamalizie utamu.
Hebu tuachie kwa hapa afu baadaye tutarudi tena, au sio?
Ehe, jamani kilivyoendelea. Ah, we acha, ndio maana nasemaje hata huyo kaka alotembea na wanawake 400. Sisi tunaelewa watu wazima, ila nyie watoto wadogo anapumzi ana nini, shauri yenu.